Mamlaka ya raslimali ya maji WRA imeelezea wasiwasi wake kwamba ziwa Naivasha linaharibiwa na wakulima wanaovuta maji na kunyunyiza mimea kwa mabomba. Wanasema mbali na kuvuta maji kwa kasi, wakulima hao wa maua wanachafua maji na kutupa taka na maji yenye kemikali ndani ya ziwa. Alipozuru mashamba ya maua huko Naivasha, mwenyekiti wa mamlaka hiyo Joe Mutambo alitoa onyo akisema kwamba mamlaka hiyo itaweka vifaa vya kupima kiasi cha maji yanayoelekezwa mashambani.
So maybe from
Protect and conserve this. Sawa. Na hii. So I want you to give us an official. Sikwambii uweke leo leo because I don't expect.
From water.
No, that is the Unisikize kidogo sasa. This lake will die very soon because the rate they are abstracting water with, it will not sustain itself, and the nature of the lake will go, the ecosystem will go, and Kenya stand to lose a lot when such a things happen. It happened before. This is not the first time, and it is caused by these flower farms. If they could accept to be regulated, the amount of money they would be paying or the levy, we could use to conserve and to protect the lake so that the nature turns around. But now we do not have ecosystem.